Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Wa Asili Yetu TV na tumaini uko poa. Mimi naitwa Uncle G. Shukrani sana kwa wadau wote ambao mnaendelea kufuatilia Asili Yetu TV. Ombi ni moja tu, msisahau kusubscribe, msisahau kulike, kushare ili na wengine pia waweze kujifunza. Lakini leo bwana, niko Njombe, niko nje kabisa karibu na soko kuu, napiga story na mwamba fulani hivi, rafiki yangu sana. Tulikutana kwa njia ya mtandao, lakini leo nikasema ngoja nimtafute kwa sababu yeye ana kitu fulani ambacho ni kitu kizuri sana kwenye jamii. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa Uncle G.
Fresh kabisa. Bwana, tulikutana wapi?
Fresh kabisa.
Facebook eh?
Ah, kwa mara ya kwanza.
Eh.
Nakumbuka ilikuwa ni Facebook ile niliandika kitu fulani ukawa kama umevutiwa nacho hivi.
Eh.
Yes.
Ya, umetisha sana. Tulikuwa Makambako, sasa hivi tuko Njombe na issue gani?
Bwana Njombe hapa mimi niko na hawa jamaa wa Fresh Tech, tunakopesha kopesha simu kwa ndugu zetu wa Njombe.
Okay. Okay. Ah, okay.
Yeah.
Umekuja kupiga pesa.
Hapana, kusaidia jamii kwenye masuala mazima ya teknolojia, si unajua?
Kusaidia jamii. Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Okay, shukrani sana. Karibu sana Njombe. Tuna muda gani?
Njombe kwa sasa hivi nina kama miezi 3 hivi. Yeah. Nimefika mwezi wa kwanza mwishoni.
Okay. Kwa yule ambaye sasa anakutazama unaitwa nani?
Mimi majina halisi kabisa ninaitwa Anthony Caesar Mloe, ila yes, nimezoeleka kuitwa Tony Caesar.
Tony Caesar Mloe. Okay. Okay. Umetisha sana. Anthony, wewe bwana ni mtu ambaye kwanza mpaka Asili Yetu TV tunakutafuta tumeona una kitu.
Naam. Yeah.
Yes, nakumbuka kuna mtu mmoja wakati nipo kwenye tour aliniambia Asili Yetu usikubali kumposti mtu kama sio hela au hana mchango wote kwenye jamii. Sasa Asili Yetu TV bwana, tukaona tukutafute kwa sababu kuna kitu ambacho wewe unakifahamu kwenye mfumo wa ishu za mitandao ya kijamii. Tunapokutana na watu mtaani, anakwambia bwana, Instagram inalipa, Facebook inalipa, YouTube inalipa, si nini na nini. Kwa stori za kawaida unaweza ukaona kabisa okay, kumbe nikifungua Facebook nikaanza kutupia kule content zangu nitapiga pesa. Sasa hii imekuwa ni story, lakini sasa ambao tupo kule tunajua maumivu, tukaona tukutafute wewe kwa sababu ni mtu ambaye una uzoefu kwa sehemu kwenye mitandao ya kijamii. Kuanzia upande wa online TV, wewe unaweza kuzungumzia nini?
Okay, bwana Uncle G. Hii swala la online TV inawezekana linachukuliwaga kiwepesi sana kwa sababu mimi ninavyofahamu, kwanza ili mtu awe na online TV, kitu namba moja ni idea yake. Yaani yeye idea yake yeye anafungua online TV kwa ajili ya mambo gani?
Idea yake.
Na katika hayo mambo ambayo yeye anayawaza kuyafanya, anawaza kuiendesha kwa namna gani? Kwa sababu kuna vitu vingi. Watu wengine wanafungua tu online TV wanategemea kupata pesa, si ndio? Lakini wanafungua loko.
Lo.
Yeah. Yaani wanafungua loko kiasi kwamba, yani kwa maana ya unakuwa haujafuata zile taratibu ambazo unatakiwa kuzifanya, alafu pia haujaisoma hata YouTube yenyewe huwa inalipa kwa namna gani.
Kwa namna gani? Okay.
Mimi kwenye upande wa online TV naweza nikawa sina utaalamu nayo sana kwa sababu sijawahi kujaribu, lakini kwa ninavyoona mimi, cha kwanza kabisa mtu anachotakiwa kukizingatia ni content ambazo anakuwa nazo, lakini pia masuala ya copyright. Haya masuala ya copyright lazima na serikali itaingia hapo. Utakutana na watu wa BASATA, utakutana na watu wa COSOTA na kadhalika.
BASATA.
Sasa unakuta kijana anakwambia mimi nina online TV ila Hana cheti cha BASATA pia.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kaa anavifanya, yeye anategemea atapata pesa, lakini pesa kuipata inakuwa bado ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa upande wa wasanii huku, kwa mfano, kwa wasanii huku mimi ndo naweza nikabezi vizuri, kwa sababu huku kidogo ndo ninauelewa nako sana.
Hebu twende zetu huko kwa wasanii.
Yes. Huku kwa wasanii bwana, msanii si anatoa nyimbo, anategemea social media apate pesa kupitia social media, kwa maana ya YouTube, TikTok na mitandao, yes.
Yes. YouTube na mitandao mingine.
Kinachotokea pale ni nini? Uelewa wa kitu anachokifanya kinatoaje matokeo. Wasanii ambao mimi ninawagusia zaidi ni wasanii wa huku kwetu Njombe.
Yeah, kusini kwetu. Tuzungumzie Njombe, Njombe, Njombe.
Njombe unakuta msanii ana page ya YouTube, ana channel ya YouTube ambayo anapandisha kazi zake. Anaitumia namna gani? Anaitumia local. Hata kama nyimbo au tuseme hata kama kwenye ile channel yake kuna subscribers chini ya 200, lakini ana uwezo wa kufanya apate pesa. Sio lazima, yani sio lazima nini tuseme subscriber ambao ni minimum kwenye YouTube nadhani ni 1000 nasema, yeah.
1,000.
Anaweza akawa ana 1000 au ana 1500, maanake ndio watu wa chini chini.
Watu wa chini chini.
Hawa watu 1000 mia ngapi wana uwezo wa kumtengenezea pesa, kwa sababu watu wanachokuwa wanakijua huwa wanaamini kwamba ukiwa na subscriber milioni 1 au 100,000 ndio unaweza ukapata pesa, lakini ukiwa hata na hao wa chini unaweza kupata pesa. Followers sio pesa.
Okay.
Pesa inapatikana kwa consumption na engagement. Namaanisha nini? Wale watu wanaoingia kwenye ile content yako au kwenye ile wimbo wako ndio wanaofanya wewe, haijalishi wamekufollow au hawaja kufollow.
Pate pesa.
Wanaweza kuwa wamekufollow watu 500,000 lakini haupati pesa, ila mwingine wanaweza kuwa wamemfollow watu 2,000 ila pesa anapata. Kwa nini? Wanatumia nini au wanatumia kitu gani wanachokitoa kutoka kwenye peji yako wewe? Kuna kitu kinaitwa Content ID. Content ID huwa inatolewa na YouTube, lakini haupewi tu. Hapo ndo watu wengi huwa wanashindwa. Unajua kwa nini? Content ID inapatikana kupitia majukwaa ambayo huwa yanasambaza nyimbo.
Kazi.
Hapa nazungumzia wale contributors wale kama seme kuna watu wanaitwa Offset. Hapa nyuma kuna watu walikuwa wanaitwa 1 RPM. Yaani wewe msanii, tunaashumu sasa wewe Uncle G ndo mwanamuziki.
Yeah, okay.
Yaani nikuweke wewe kwa mfano nikuite labda wewe ndo Pawizo au Bialoni. Wewe ndo umepandisha wimbo wako YouTube.
YouTube.
Content ID unaipataje? Unaipata kupitia kwa hao wasambazaji wa jumla.
Okay.
Wasambazaji wa jumla wapo wanaolipwa, wapo na wasiolipwa. Wale wanaolipwa ndio wanafanya kwa usahihi zaidi kuliko wasiolipwa.
Okay.
Sisi wasanii wa Bongo au hawa wasanii wa Bongo wa nyanda za juu kusini kwa asilimia kubwa wametangulia wao mbele, mziki wameuacha
Nyuma.
Mtu anataka kuingiza pesa kwenye social networks lakini haelewi ataingizaje. Yuko mwenyewe, hana wale watu ambao labda pengine anaweza kawa anawatumia kwa ajili ya kupandisha content na kudili nazo, umeona, anakuwa haelewi.
Okay.
Lakini kuna zile nini websites ambazo ukipeleka ule wimbo wako, wale pale wanakupatia cha kwanza content ID. Wakishakupatia content ID, kwa mfano sasa mimi hapa kama shabiki yako ninakuja ninaucheza ule wimbo wako, ninajirekodi, ninaupandisha mtandaoni, hela inakuja kwako wewe mwenye wimbo.
Kwa mwenye Sasa, okay.
Mwenye wimbo ndo unapata.
Okay.
Hiyo ndo faida ya nini ya content ID ambayo wasanii wengi hawaitumii.
Hawaitumii.
Wengine nimekwambia zile website kuna nyingine ambazo zinatoa pesa, zina charge ada ya mwaka au ya mwezi, lakini kuna zile za free.
Ya mwaka Za free.
Zile za free ni kwamba wenyewe watakusambazia huko kwenye ma Spotify, kwenye Instagram, kwenye nini, kwenye YouTube kwa pamoja, Amazon huko kote wanakuwekea.
Kwa pamoja. Okay.
Wakishakuwekea huko, manake wanakuwa sasa wenyewe wana control mauzo ya ile kazi yako, mnakuja kugawana percent mwishoni.
Mwisho.
Kwa sababu kwenye dashboard yako pale si inakuwa inasoma kwa mwezi huu umeingiza shilingi ngapi, umeingiza shilingi ngapi, umeingiza shilingi ngapi.
Inasoma
Wanakata kwenye 100% wenyewe wanachukua asilimia ngapi?
Wanachukua asilimia kama 20 hadi 30. Hao ni wale ambao wanakusaidia kusambaza ile content yako bure. Lakini wale ambao unawalipa ada ya mwaka, wale ni tofauti, wanakupatia 100% zote.
Zote.
Zote 100.
Okay.
Ishu inakuja wapi? Uelewa wa namna ya kuzitengeneza zile nyimbo zao au zile content zao, kuuweka katika mlolongo wa kufanyaje, wa kujiuza au wa kupandishwa kwenye yale majukwaa. Yale majukwaa yana masharti makubwa. Kwanza wanaweza wakakulimit kwenye cover, unaweka cover ya aina gani?
Ya aina gani?
Sasa watu wengi kwenye hivyo viusumbufu ndio wanapokujaga kukata tamaa, wanaacha, wanaona wanapoteza muda, lakini sasa vile vitu lazima mtu avihangaikie. Cha kwanza gharama ni muda, alafu inakuja inafuatia nini? Pesa. Lazima mtu awe na uvumilivu wa kuvumilia kwa muda gani, kitu gani kitakuwa kwenye mstari, alafu baada ya hapo na pesa pia.
Okay.
Msanii hivi anashindwaje kwa mfano kulipia kwa mfano $20 kwa ajili ya usambazaji wa kazi zake? Yeye ni msanii, lakini akiambiwa alipe $20 anarudi nyuma.
Ni msanii, Anarudi nyuma na anaenda kutumia sasa free.
Yes, ukienda kutumia free maanake ni mahangaiko, yani inakuwa ni mahangaiko, mahangaiko, mahangaiko.
Okay. Yani hapo kwa lugha nyingine tuseme biashara ni ya kwako, mtaji ni wa kwako, lakini anaye control hesabu na mauzo ni mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Yeye anakuja kukugawia.
Hiyo ndo maana ya teknolojia.
Okay.
Teknolojia ilikotufikisha saizi, kwa mfano msanii wa filamu sio utoke na CD yako unaenda Steps Entertainment kuwapatia wakasambaza.
Ilikuwa zamani hiyo.
Saizi unasambaza mwenyewe, unamaliza kila kitu mwenyewe, lakini cha msingi uwe na uelewa na haya majukwaa yanayosambaza.
Mwenyewe simamia basi.
Basi hapo ndo inakuwa imeisha, lakini wasanii wengi hawafanyi hivyo.
Okay. Unafikiri hiki kinachowakimbiza ni kuwekeza au kuna tatizo lingine?
Cha kwanza ni elimu ya kukijua kile kitu anachokifanya kina faida gani, alafu cha pili ni uwekezaji kama unavyozungumza wewe. Ndio maana nimekutajia kuna dola, nimekuwekea mfano dola 20.
Dola 20, yes.
Dola 20 au dola 18 dola kama 18 inakuja kwenye 40 na ngapi? Yaani kama karibia 50 50 fulani hivi.
Kama hamsini hamsini na point.
Ndio. Sasa hivi mtu anawezaje kushindwa kutenga bajeti ya 100,000 kwa ajili ya kutengeneza uwezekano wa kufanya content zake kwa mwaka mzima bila kumgawia mtu kiasi chochote
Okay. Kwamba atakachovuna ni cha kwake, hakina gawio.
cha kwake 100%.
Okay.
Narudia kwenye kitu samani. Hii kitu niliyozungumzia Content ID. Hii kitu wasanii wengi ndio wanatakiwa waielewe. Hii ndio inayowapatia watu pesa. Content ID. Content ID ndio inayotolewa kwenye hizi kampuni ambazo zinasambaza miziki yao au content zao wanazozipandisha wenyewe.
Okay.
So wanakuchukua hela kidogo hizo, kama kwa mfano dola 18, dola 20 au wakizidi sana dola 40, si ndio? Baada ya hapo wanakupatia wewe mapato ya 100%, lakini wanakuwa wanasimamia wenyewe kwenye kila kipengele fulani. Yoyote akipandisha video, amecheza wimbo wako, wanajua kwa kupeleka pesa ni wapi.
Ni wapi? Okay.
Haya mambo nadhani ndio wanaoyafanya hadi wakina Diamond. Wasanii wengine wanakuwa hawayajui.
Okay.
Diamond sasa hivi ametoa wimbo, lakini watu wengine wanacheza, wananengua nengua huko, wanapiga challenges.
Challenge
Wale wenye waliotengeneza Content ID direct wanajua hii kazi ni ya nani, tumpelekee pesa nani.
ni ya nani? Okay.
Mwisho wa siku ndo tunakuja kudili na yale masuala ya kufanyaje, ya kuingiza pesa kupitia mtandao kwa kazi ambayo umeifanya. Niongeze kitu kingine, mtu akishindwa kabisa au sema msanii akishindwa kabisa kutengeneza pesa kwa njia hii hapa, siku hizi ni rahisi.
Eh?
Ukipandisha nyimbo zako YouTube au ukipandisha kazi yako YouTube, kuna zile tathmini ambazo huwa zinakuja kwenye dashboard kila wiki au kila mwezi, huwa zinakuja zile pale.
Eh,
Zile zinamuonesha msanii au mwanasanaa yoyote kwamba mashabiki zake wanapatikana wapi.
wapi?
Kwa kama mimi niko Njombe na nafanya kazi zangu Njombe, najua wanaonitazama zaidi wapo Dar es Salaam.
Na pale inakuletea jinsia zote mbili.
Ya, ni wanaume ni wanawake.
Na nchi gani wanakufuatilia zaidi?
Pale sasa ndio ambapo wewe unatakiwa kupafanyia nini?
Kazi.
Ukiingia Facebook umeposti posti yako kwa ajili ya tangazo la ule wimbo wako, una boost. Kuna kitu kinaitwa boost.
Boost, yeah.
Ukiboost unachagua sehemu ya kuwafikia wafike, ifike kwa watu gani.
Okay.
Tunabidi sasa uje ufanye uchambuzi wa zile tathmini unazopewaga na mtandao, ujue kabisa mimi huwa nawafikia watu wenye age hii na hii na hii, watu wa design hii, labda ni wanawake, ni wanaume, au ni watu wa mikoa gani, mikoa gani na mikoa gani. Baada ya hapo unavyo boost ndio una select iwafikie watu wa design hiyo.
Okay.
Mtu anavyoenda kule ana boost, unashangaa ana boost, yani ana boost tu, analipia 50,000, hajachagua, hajacategorize kwamba hii ngoma ikawafikia watu gani.
Yeah. Wow. Okay.
Mwisho wa siku umeboost, ndio wameview watu 200 au wameview watu 100,000, lakini haijakuletea matokeo, haupati simu za show, haupati nini, haupati nini.
Matokeo yaliyo sahihi. Okay.
Yeah.
Mwamba, umeeleweka vizuri sana. Unafikiri sasa hapa upande wa wasanii yawezekana umegusia kwamba elimu hawana elimu na kile kitu, unafikiri wafanye nini?
Wajifunze tu, wawe yani watengeneze tu mazingira ya kutafuta vitu. Kwa mfano mimi si nimeongea sasa hivi, moja kwa moja mtu atajua elimu akaipate wapi. Siku hizi kuna mambo mengi, simu zenyewe tunazozitumia zinamaliza kila kitu. Yaani sasa hizi robot zinatumika sana.
Okay. Yes.
Mtu anaweza akaingia tu kwenye uwanja wake wa message, kuna kitu kinaitwa sijui Gemini, sijui mambo ya ChatGPT, yapo mengi.
Yapo mengi.
Kitu haukielewi, tiririsha pale bwana, 1 2 3 inafanyikaje? Sisi zinakuja tips pale chini, 1 2 3 inafanyikaje?
Yes.
Zinakuja tips. Hawezi kabisa. Wapo watu ambao wapo tayari wanavifanya hivi vitu kama hivi. Kwa mfano hata mimi, si ndio? Mtu anaweza kanicheki nikamuelekeza, bwana, hapa natakiwa ufanye 1 2 3, natakiwa ufanye 1 2 3.
Okay.
Tofauti na hapo, au tuseme zaidi na hapo, wengi kama tulivyosema mwanzo, wanachokikimbia ni nini? Matumizi ya pesa ndio wanachoshindwa. Kwa sababu mimi akija kwa mfano mtu anataka nimshauri kwamba bwana, hapa inabidi nifanyaje ili nipae zaidi kwenye hii issue yangu ninayoifanya, direct nitampeleka huko ambako ninakuelekeza wewe.
Okay.
Huku ili afanikiwe kwenye free hawezi kufanikiwa kirahisi, lakini kule kwenye nini, kwenye kulipia, kuweka vile vidola dola vile anapata.
Okay. Okay.
Kile ukimwambia hapa inabidi uje na dola 15 uweke, na anajua kabisa ni dola 15, sio kwamba mimi ninaiweka mfukoni.
Anapata Okay.
Anaweza akailipia mwenyewe kwenye Mastercard yake analipia fresh, ila haelewi yeye anachokiona pale, hawe kwa nini nitumie hiyo.
Mwenyewe huko. Okay. Okay.
Nitakupatia mfano mwingine kinachowafanya washindwe pia wengine kufanya hivi. Wasanii wengi ambao wako huku kwetu wenyewe wanatangulia mbele, muziki wao umekaa nyuma, au filamu zao zimekaa, yani anajulikana yeye kuliko anachokifanya.
Nyuma. Okay. Kuliko kazi. Okay.
Mimi ninaimba, si ndio? Mimi si ni msanii naimba, mfano mimi sio msanii wa kweli, naimba, yani sijui semaje, watu wananifahamu kuliko nyimbo zangu.
Hilo pia inaweza ikawa ni tatizo au ni moja ya ukuaji.
Tatizo kubwa sana.
Okay.
Kwa nini? Huwa tunaanza kwanza uoneshe kile kitu unachokifanya. Ukishaonesha kile kitu unachokifanya, kile ndo kinakutambulisha. Kuna msanii mmoja, sijui kama utaniruhusu nimtaje kwa sababu simuongelei kwa vibaya, ninampongeza.
Taje tu.
Anaitwa Pawizo. Huyu jamaa Pawizo bwana, mimi nimemfahamu miaka mingi, lakini kwa sura nilikuwa simjui.
Okay.
Nilikuwa ninasikia nyimbo afu nikimuuliza mtu ananiambia huyu anaitwa Pawizo. Pawizo anaishi wapi? Kumbe yuko pale pale Makambako. Na mara zote tunapishana mtaani, ila sijui kama ni yeye.
Ni Pawizo.
Yule mshikaji, manake watu wakikutana naye wanamshangaa kwamba huyu atakuwa anatudanganya, sio aliyeimba nyimbo hii,
Okay.
lakini wimbo wake wanaujua yeye, hawamjui. Manake tayari ana nidhamu ya ule upcoming wake alionao.
Okay.
Sio msanii mkubwa, ila muziki ameutanguliza.
Mbele.
Watu wengi hata sasa hizi ninavyosema hivi, Pawizo, wengi wanaweza wakawa wanafuatilia hiyo online TV yako, wanaweza wakawa wanafahamu hilo. Waulize kama wanafahamu hata sura yake akitokea hapo, unaweza shangaa hawamfahamu.
Ni namna gani labda wewe kwa ukaribu ambao tangu ulipomfahamu unadhani brand yake ameiweka mfumo gani?
Brand yake naweza nikasema kwenye, inawezekana pengine kwenye social media bado hajafanikiwa sana, lakini huo utaratibu wake au lifestyle yake ya muziki Inampatia show nyingi. Yule jamaa nadhani anapiga sana chaka tu chaka, alafu watu wengi hawajui.
Okay.
Hizi chaka tu chaka hizi nini anapiga sana, ila watu wengi hawajui.
Anapiga sana.
Yaani yeye anapokea simu direct tu, moja kwa moja anapokea simu, anapokea simu, unashangaa siku namcheki, sababu tayari nilishakuwa na kidogo hata na mawasiliano naye.
Okay.
Unamcheki anakwambia niko Ludewa au niko sijui wapi wapi wapi, niko Ubaruku.
Baruku
Kote huko anaenda kufanya nini?
ni show.
Mziki ulitangulia, wimbo wake ulitangulia.
Okay. Ulitangulia.
Mimi kipindi kile anatoa kale kawimbo kake na B2K kanaitwa sijui mwanamke sijui. Ni kawimbo fulani kazuri kazuri. Nilianza kufahamu ule wimbo lakini yeye simjui. Sasa B2K ameimba na nani?
Okay.
Lakini mtu aliyeimba naye ameutanguliza muziki wake uko mbele, yeye yuko nyuma, na ndio kinachotakiwa.
Alafu yeye yuko nyuma.
Sasa hivi utakuta mtu unakutana naye hapa ana macheni, ana manini, ana manini. Anambia mimi msanii, usijui nyimbo zangu zipo sehemu fulani yani.
Anakulazimisha sasa usijue.
Ndio hapo sasa ambapo tunakujaga tunakosea.
Okay. Umeeleweka sana. Tuangazie upande wa Facebook. Sasa hivi kumekuwa na ma content creator kibao kibao wanaamini kabisa kwamba Facebook inalipa, lakini pia siku za karibuni Facebook watu wamekuwa wakiscreenshot pale kwenye dashboard kuonyesha dola ambayo inapatikana. Jamani, hivi Facebook ndio hii mliosema kwamba inalipa au ni kuna nyingine?
Unajua nini? Mimi naweza nikasema kuna wakati mwingine ni kama kiini macho, sijui tuseme,
Au usifanye mambo kwa kukurupuka.
usikurupuke, kwa sababu hata yule anayekwambia analipwa, majukwaa mengi ya hii mitandao ya kijamii kwa nchi za Kiafrika, hasa hasa hizi za kwetu za East Africa, bado hayajaweka moja kwa moja ulipaji wa direct kwa watu wa nini, wa content creators yani.
Afrika, yes. Yes, hiyo tuliona hata waziri wa michezo sanaa alizungumzia pia hiyo.
Yes, yani unakuta ndio maana hata lini hapa unakuta kuna baadhi ya wasanii anakwambia mimi nitakuwa naenda hela zangu naenda kutolea Rwanda.
Rwanda.
Kwa nini naenda kutolea Rwanda? Kwa sababu kule tayari wana huo utaratibu.
Wanao utaratibu na Kenya pia.
Yes. Kitu kama hiyo hapo. Sasa huku kwetu tunakurupushana tu, unakuta mtu akilala akiangalia Facebook analipa, angalia dashboard yangu, angalia nini. Zile dola pale kazitoe. Kazitoe zile dola zinazoonekana pale. Hapo sasa ndo utaanza kuja kukutana na vitu vinavyoitwa content ID ambazo mimi nilikuwa nazizungumzia mwanzo.
Okay.
Hapo tu unajikuta una kibunda kweli kipo.
Hapo kipo
Upatikanaji wake wa hicho kibunda kuna milolongo.
milolongo
Kuna baadhi ya vitu pengine hata document mbalimbali lazima ukazijaze ili uthibitishe kwamba kweli hii pesa ni ya kwako, ichukue.
Umeeleweka sana. Mtu kijana sasa hivi unamshauri nini anayefikiria kufanya biashara kwa njia kwenye mitandao ya kijamii? Tumeona hii kila mtu anaweza kawa anafahamu. Kuna watu ambao wameingia spidi moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, tunazungumzia labda Facebook, Instagram, TikTok, akiamini kwamba kule atapiga nini, atapiga pesa, lakini mwisho wa siku amerudi nyuma.
Ndio.
Wewe kama wewe, kwa utaalamu ulionao, unamshauri nini huyu mtu ambaye anataka kuingia sasa kutengeneza pesa kwa njia ya mtandao?
Cha kwanza atumie pesa. Wewe unataka kutengeneza pesa kwa njia ya mtandao, maana inabidi utumie pesa.
Wache zile janja janja.
Hakuna vitu vya bure bro. Hakuna. Mimi mwenyewe nina uhakika. Wewe mwenyewe kipindi unaanza hii kazi yako ya nini ya online, unaona sasa?
Na miaka mwaka wa saba, mwaka wa saba.
Lakini vitu vingine ni siri yako, hautaniambia, ila mimi nina uhakika katika hiyo miaka 7 uliojitafuta hiyo hapo, umetumia pesa sana. Kama umeanza kupata hela, inawezekana miaka ya karibuni, lakini na manake haujafikia hata robo ya hela uliyopoteza.
Nimeanza mwaka huu. Bado sijafikia.
Unaona sasa, manake kitu cha kwanza kabisa watu lazima wajifunze uwekezaji. Kama mkulima akitoka kwenda shambani mbegu hazikuti kule, anatakiwa azinunue, anunue na mbolea ndo aende shambani na akalime kwa gharama, ananunua majembe. Hakuna vitu vingine vyovyote vya bure. Kuna kitu kinaitwa nini? Kuna ile business ambayo unaweza ukasema unafanya direct na indirect. Inamaanisha nini? Mkulima si anatumia mbegu, anazinunua, anaenda kupanda.
Yeah.
So watu wanamuona anatumia nguvu, anaumia. Wewe unakuja kwenye huko kwenye media ili uingize pesa, unadhani wewe utaingiza pesa bila kutumia gharama, wakati mkulima kule kijijini ananunua mbegu zile anazinunua.
Okay.
Hii ndio maana ya kwamba unatumia nguvu lakini kwa njia ya indirect way.
Okay.
Nguvu unayoitumia wewe unatakiwa uinunue. Mkulima kwa asilimia kubwa yeye anatumia ile energy yake, lakini bado ananunua. Wewe unapataje? Unaitumia ile pesa. Pesa unaitoa wapi? Unaitoa wapi? Unataka uende kwenye social media ukapate pesa, lakini kule hujaweka hela.
Hujaweka.
Alafu na kwenye social media maanake unatakiwa kujiuza. Kujiuza sio bure, kujiuza ni gharama.
Ni gharama.
Kuna watu tunaona wanafanya challenge, anafanya challenge ya wimbo wa msanii fulani.
Ndio.
Hakuna challenge ya namna hiyo kwamba eti yani tuseme ni nini, ni bure. Yani mimi naweza nikawa ni msanii nimetoa wimbo leo, watu hawafanyi challenge zile bure tu, watu wanatoa pesa bro. Yani unaweza ushangaa mtu anajitetua pale anafanya nini, anacheza wimbo wako, lakini mwisho wa siku kumbe wewe ulizunguka ulimpatia nini?
Ulimpatia pesa.
Ulimpatia chochote. Watu hawasapoti bure.
Okay.
Huku kwetu waga watu wanalialia sana, hawasapoti, hawafanyi nini, hawafanyi.
Wanalialia.
Toa pesa bro, pesa unatoa.
Okay. Kwa hiyo inawezekana hizi nyimbo ambazo huwa zinafanywa challenge mara nyingi, hasa hawa mastaa wakubwa, huwa anakuwa amezunguka wametumia pesa.
Ah, wewe wanalipa hela, wanalipa hela. Yaani hiyo kitu hiyo nina uhakika nayo 100% wanalipa pesa.
Okay. Okay.
Lakini msanii wangu wa huku akitoa nyimbo anataka watu wamfanyie hizo challenge zake bure tu, yaani ametulia tu ghetto, jamani, mnisupport, comment, like, share na nini, umeona bwana.
Challenge bure.
Lakini kuna vitu vinafanyika nyuma huku, mameneja ndio wanaopiga kazi hizo, ndio hizo hapo.
Nyuma ya pazia. Hiyo ndo kazi ya manager sasa. Okay. Kampeni hiyo.
Sasa unakuta mtu anasema mimi nina meneja, lakini meneja naye analala naye ghetto, wanatulia tu, wanasubiri nyimbo ijiuze, waseme tulitoa. Umeona?
Umeeleweka sana. Una kipi cha kumaliza nacho?
Mimi ninachoweza kumalizana nacho kwanza, cha kwanza, si nilikuwa naongelea wasanii, manake hapa natakiwa ni washauri.
Yes.
Cha kwanza wawe na nidhamu na wanachokifanya. Unajua sisi ambao huwa tunatoa ushauri huwa haimaanishi eti kwamba sisi ndio tunajua au kwamba sisi ndio yani tumesha yani sijui tusemaje, hatuna shida ya kitu chochote. Mimi mwenyewe kwenye engo yangu kuna vitu ambavyo ninaweza nikapokea ushauri kwa mtu anishauri, na anaweza kawa ananishauri mtu ambaye hata hana kitu kuliko mimi, lakini nikimzingatia natoboa. Wasanii wa huku kwetu ili wanufaike na hizi kazi, hizi content zao wanazozifanya, wajaribu kuzingatia nidhamu ya mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa kifupi sana, nidhamu ya mitandao ya kijamii ndio inayotakiwa kuzingatiwa. Kwa sababu gani? Hiyo ndio itakayomfanya ajue maana ya kutengeneza hizo content ID, ajue maana ya kutumia pesa ili watu wamtambue na wampatie pesa kupitia mitandao nini ya kijamii.
Okay.
Warudi nyuma, watangulize kazi zao mbele, basi warudi nyuma.
Okay. Kazi zao ziende mbele, wao wawe nyuma.
Mimi mwanzoni nilikuwa ninafanya filamu, niliacha yeah. Si kwamba niliona nimefeli au nimefanyaje, hapana, lakini sababu zilizonifanya niache ni nyingi, ila kuna kitu nadhani wewe kilichokufanya pia ukaniona mpaka ukani DM kipindi kile, ilikuwa ni niliandika kwamba sanaa ya Njombe ni uadui. Sanaa ya Njombe ni uadui kwa maana gani? Kwamba hawa wasanii kwa sababu wenyewe si ndio wametangulia miziki yao wameiacha nyuma, huku wakifika huku mbele wanakutana wenyewe, yani hazikutani kazi zao, wanakutana wao.
Na wenyewe.
Wakikutana wao ndio ugomvi unapoanza.
Okay.
Pale mimi nilikuwa nafanyia sanaa zangu Makambako za filamu hizo miaka hiyo ya nyuma. Kipindi nafanya hizo filamu, maanake tulikuwa tuna yale maeneo ambayo tunaenda tunafanya mazoezi na nini, zilikuwa zinafanyika kama battle.
Okay. Bato.
Unajikuta kuna sehemu nyingine ukienda kufanya mazoezi haumechi na wale watu, alafu sehemu nyingine una mechi vizuri kabisa.
Una mechi.
Nini? Waishatengeneza matabaka kwamba watu wa huku ni wa huku, wa huku ni wa huku.
Matabaka. What? Okay.
Ule ushirikiano wa kikazi haupo na hamwezi mkatoboa, yaani mnakutana wenyewe.
Au.
Mimi utaniambia nini? Mimi utaniambia nini? Mimi ndio ugomvi wenyewe ulipo. Na wasanii wa nyimbo za muziki, hii muziki iwe dini iwe nini, ni vile vile wanavyofika mbele wenyewe wanagongana wenyewe, wanaanza mimi na mimi na hiki, mimi na hiki, mimi na hiki, wanagombana.
Okay. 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 Kumbe ndio mistake inapoanzia hapo.
Hapo ndo tatizo. Ila zingekuwa ile nyimbo zao zinatangulia, kuna haja gani ya kugombana? Kwa sababu mashabiki wenyewe ndio wanakuwa wanaona kitu gani ni bora, kitu gani sio bora.
Okay.
Yeah.
Hapo umeeleweka sana. Shukrani sana kwa time ambayo tumeweza kupiga story na sisi tumeenjoy, lakini pia umetufundisha mambo Makubwa sana. Kwa yule msanii ambaye sasa anatamani kukutafuta, inawezekana
Kwa ajili ya
kwa ajili ya elimu ya mitandao ya kijamii?
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe pia nipo kwenye mitandao ya kijamii, natumia jina la Caesar Tony.
Inawezekana.
Napatikana Njombe saizi.
Njombe.
Yeah. Mimi ni mkazi wa Makambako ila napatikana Njombe.
Okay.
Yes.
Na ofisi ambapo unashinda kwa yule ambaye anaweza kunyosha moja kwa moja, ofisi maarufu ni kupe tushavu, kwa sababu najua ni biashara.
Ah, okay. Hapo sawa. Nashukuru sana.
Okay.
Bwana, mimi niko Fresh Tech kama hii t-shirt yangu inavyoonekana hapa.
Fresh Tech.
Yeah, tunakopesha simu na tunauza hizi ruta.
Okay. Okay.
Tuna ofisi Makambako, lakini pia na hapa Njombe pia tuna ofisi ambayo inaitwa hii jina Fresh Tech, mikopo ya simu.
Njombe. Okay. Mikopo ya simu.
Tunakopesha simu kwa vianzio vyepesi kabisa. Tupo kwenye jengo la Mwanzinga Plaza. Mwanzinga Plaza mlango namba 19, floor ya chini kabisa.
Okay.
Liko jirani kabisa na soko kuu hili hapa, soko liko jirani kabisa. Kwa hiyo wakifika hapa waulizie tu Fresh Tech, kama ni wana shida na mimi basi Tony Tony Caesar.
Tony wanakupata, ila wazingatie maokoto. Hiyo inaeleweka.
Yeah, karibuni sana.
Wazingatie maokoto.
Karibuni sana jamani.
Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa tunapata elimu ya mitandao ya kijamii na imani wewe ambaye unafuatilia utakuwa umeenjoy sana. Sasa ni wakati wako wa kumtafuta Tony, anapatikana kwenye ghorofa la Mwanzinga chumba namba 19 hapo anapokopesha simu.
19.
Ukifika hapa mambo yanakaa sawa, lakini hakikisha unapomtafuta bwana unaacha mkwanja ili mambo yaweze kwenda sawa. Mimi naitwa Ngoji, usisahau kusubscribe, like na share kwenye mitandao mingine.
Shukrani.